Karibu sana katika sehemu hii ya 30 ya simulizi yetu nzuri itwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumiola, anayepatikana kwa simu nambari 0763 9882 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu iliyopita, sehemu ya 29, tuliishia pale ambapo mara baada ya Travis kupokea simu ya Lilian, ikaingia simu nyingine, na hii ilikuwa ni simu ya mwalimu mkuu wa shule iliyokuwa anasoma mdogo wangu Mariana. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 30. Shikamoo mwalimu. Mimi niko salama, sijui huko. Nikajibu nikiwa nimechelewa sana, tena nikiwa na mashaka makubwa sana. Kitu ninachokutaarifu mwanangu, napaswa ukipokee kama kilivyo. Najua wewe ni mwanaume una kifua. Nini hicho mwalimu? Nikamuuliza huku macho yamenitoka, nimepigwa na butwa. Nilikuwa sielewi kabisa hili wala lile. Usiwe na shaka Kiokote, hata sisi tumefanya kwa nafasi yetu vile vile. Mwalimu, niambie basi tatizo ni nini kwa mdogo wangu? Nikazidi kuionyesha kiu yangu waziwazi kuweza kujua jambo lile. Mdogo wako Mariana Kahema amepata ajali akiwa kwenye michezo hapa shuleni. Ameumia goti, lakini pia akavunjika mguu wake wa kushoto alipokuwa anajaribu kuruka. Alidondoka vibaya sana kwenye chuma. Mwalimu alinieleza kwa kina nikiwa nimevuta subira kumsikiliza malize kuzungumza. Mwalimu, yuko wapi sasa Mariana? Naweza kuzungumza naye? Hapana. Hapana. Tumempeleka hospitali ya Kitete, lakini kapewa rufaa, yuko njiani sasa kuja mkoani Mwanza hospitali ya Bugando. Mwalimu aliendelea kuzungumza vile. Aliendelea kuzungumza vile mwalimu. Bugando. Bugando. Ndio Kiokote. Sasa mwalimu, umenipigia simu unasemaje sasa? Nilionyesha kuchanganyikiwa kabisa, nikaanza kuzungumza vitu ambavyo sivielewi, lakini mwalimu aliendelea kuzungumza kupitia simu kwa upande wa pili. Shule tumetumia gharama zetu binafsi kumsafirisha na matibabu ya awali. Kwa hivyo basi akifika huko wewe utahusika na kila kitu. Sawa mwalimu, asante. Pole sana. Na kutakia utekelezaji mwema. Jikaze, wewe ni mwanaume na kuamini sana. Haya, asante mwalimu. Simu ikakatwa na kilichokuwa kimebaki ni mimi kufanyia kazi kila nilichokuwa nimesikia kwenye simu ile. Masaa machache baadaye Mariana akawa ameshafika Mwanza. Nilifanya haraka nikawaaga wafanyakazi wangu, nikachukua pesa kiasi cha shilingi taslimu 300,000 nikaweka mfukoni, nikaushika mwendo, nikapanda gari zilizokuwa zinaenda Buhongwa, nikashukia maeneo yanaitwa Mohamed. Nikiwa pale nilikuwa sielewi kabisa nifanye nini. Nilikuwa sielewi kabisa. Nilikuwa nimepagawa kabisa na taarifa zile, nilikuwa sijui kabisa nifanyaje. Nilikuwa sielewi. Nikaingia madukani nikanunua vifaa muhimu kwa ajili ya mgonjwa pamoja na chakula. Nikachukua bodaboda kuelekea pale hospitali. Nilipofika nilikaa nje ya geti mpaka wakati ambao ndugu alipaswa kuingia kuwaona wagonjwa wao. Nilikuwa nasubiri tu pale. Sikuwa na mtu yoyote mle ndani. Nilikuwa nazidi kukaa pale huko nikiwaza kuhusu afya tu ya mdogo wangu. Sikujua kabisa hali yake inaendeleaje kule alikokuwa. Lakini ghafla gari la wagonjwa likazungukia geti lingine la nyuma likipiga kelele kwa vingora vyake. Nikasoma jina lile gari, lilikuwa limeandikwa Kitete Hospitali. Gari ile ya wagonjwa ilikuwa imeandikwa Kitete Hospital. Bila shaka lilikuwa lenyewe. Nikaacha pale pale kila kitu nikaelekea kule. Geti lilikuwa bado wazi, nikaingia. Nikasogea mpaka pale kwenye gari nilipokutana na manesi wakifungua mlango wa gari ile. Nilifika mpaka pale. Nilifika mpaka pale kwenye gari wakati tu limesimama. Domo yumo mdogo wangu anaitwa Mariana Kahema. Sawa, tunajua. Basi tulia. Habari kaka. Nikamsogelea dereva aliyekuwa ameshuka kwenye gari. Salama vipi? Humo kwenye gari lako yuko mdogo wangu anaitwa Mariana Kahema. Anaendeleaje lakini? Ni kweli. Lakini tunaomba utulie, tunakupa maelekezo yote ya kufanya. Subiri hapo ndani mapokezi. Nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa na hata sikuridhika kabisa na majibu ya yule dereva. Nikamfuata nesi mmoja aliyekuwa anasukuma machela ya wagonjwa. Mdogo wangu alikuwa bado ndani ya gari na ile machela ndio ilikuwa ya kumbebea kumwingiza ndani ya hospitali ile kongwe. Nilimfuata yule nesi aliyekuwa anasukuma ile machela.
Dada, naomba uniambie basi anaendeleaje mdogo wangu? We nawe, mbona msumbufu, tuache tufanye kazi yetu kwanza. Nilichukuliwa pale na mlinzi nikatolewa nje kabisa kwa sababu nilionekana kwamba ni msumbufu. Nilitolewa nje. Nilitolewa nje kabisa kwa sababu aliniona kwamba ni msumbufu. Sasa wewe mbona utulii? Kuna utaratibu maalum mdogo wangu. Mdogo wako huyo sijui ni dada yako, utaonana naye tu, wache wafanye kazi yao bwana. Weka hapo, utaitwa baadaye. Mlinzi alizungumza. Alizungumza vile mlinzi wakati akanitoa nje. Wewe naona unaongea tu. Haujui kabisa. Nakwambia haujui, na laiti ungekuwa unajua usingesema hayo yote. Nikasema kwa uchungu sana. Nilizungumza kwa uchungu sana na mlinzi. Dala, kwani wewe tu ndio una dada? Niache nakwambia. Niache. Nakwambia hujui kitu. Nikaondoka na kwenda kukaa alipokuwa amenielekeza kwamba nitaitwa baadaye. Nilikuwa na uchungu sana sana. Sehemu nilikuwa nimekaa hata sikuona kabisa raha yake. Nikasimama na kuanza kuzunguka zunguka. Moyo wangu ulikuwa unauma sana kuona mdogo wangu aliyekuwa ameshafika kidato cha pili anaanza kukumbana na matatizo tena. Nilikuwa nimeanza kuumia sana. Nilikuwa naumia sana. Masaa yaliendelea kwenda mbele na mwisho kafika dada mmoja mwenye umbo la kawaida tu na nywele zake ndefu amezibana kwa ubanio nzuri. Alifika na kisha kuniita. Samahani kaka, njoo. Habari. Alinisalimia maana tayari nilikuwa nimeitikia wito wake, nilikuwa mbele yake tayari nimesimama kuweza kumsikiliza. Mimi naitwa Mwalimu Rosemary Mirambo. Shuleni ni maarufu kwa jina la Mwalimu Mirambo. Da, sawa. Kwa hivyo wewe ndio umemleta mdogo wangu hapa? Ndio. Mariana amepata ajali hiyo leo asubuhi akiwa kwenye michezo. Sasa yuko wapi mdogo wangu naweza kumuona? Ngoja kwanza basi Kiokote. Unaitwa Kiokote, si ndio? Ndio. Lakini nangoja nini wakati mdogo wangu mgonjwa? Lakini mbona siwaelewi jamani? Mbona siwaelewi? Taratibu kwanza Kiokote. Subiri utaitwa. Mimi nimekuita, kuna mambo naomba nikueleze tu. Tukasogea pembeni tukakaa na kuanza kuzungumza. Lakini mawazo yangu yote yalikuwa mbali, yalikuwa nafikiria kuhusu hali ya mdogo wangu Mariana tu. Nilikuwa sifikiri chochote zaidi ya hali ya mdogo wangu. Nilikuwa sifikiri chochote zaidi ya kufikiria tu hali ya mdogo wangu Mariana. Nilikuwa nafikiria tu vile. Tukaanza mazungumzo pale na Mwalimu Mirambo. Kwanza pole sana. Pole sana Kiokote. Ninayo imani mdogo wako atapona kabisa. Asante sana mwalimu. Nashukuru sana. Kitu cha pili ni kwamba naomba ufahamu kwamba gharama zilizobaki utapaswa kugharimia. Lakini pia miezi miwili ijayo mdogo wako anakabiliwa na mitihani ya taifa. Na ni mwanafunzi bora sana, tunamtegemea. Jitahidi sana kujenga ushirikiano mzuri na wanaomhudumia hapa hospitali ili apate huduma bora na apone haraka. Sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa. Mimi naondoka. Na sasa hivi napaswa kurudi Tabora kesho kuendelea na kazi. Sawa. Lakini naomba namba zako za simu tutawasiliana. Mwalimu yule akanitajia nambari zake za simu na kisha nikazihifadhi, na ndiye aliyekuwa amefanikisha kidogo kuniweka sawa kimawazo. Nikaendelea kukaa tu nikiwa nasubiri kama nitaitwa, nikiwa na mawazo mengi sana kichwani. Chakula na kila kitu nilikuwa nacho pale. Kila kitu nilikuwa nimembebea mdogo wangu Mariana pale. Nikasikia naitwa pale nje ya chumba cha mapokezi. Aliyekuwa ameniita alikuwa ni nesi mmoja aliyekuwepo kule wakati anashushwa mdogo wangu Mariana. Alikuwa ameniita pale katika dirisha la mapokezi. Ndugu wa Mariana Kahema, kama upo hapo tafadhali ingia ndani mara moja. Aliita vile. Nikapata tumaini na nikawa na imani ya maswali yangu kupata majibu. Nikaingia moja kwa moja na kumkuta mhudumu amekaa kwenye kiti chake. Kile chumba kilikuwa na hewa safi sana. Nikaketi kwenye kiti kilichokuwa pembeni, na baada ya salamu yule mwanaume aliyeonekana mpole hata kabla ya kuzungumza naye akaanza kuzungumza. Alianza kuzungumza yule mwanaume aliyekuwa ameniita pale mapokezi. Pole sana. Mimi naitwa Daktari Simon Okanga. Wewe mwenzangu sijui unaitwa nani jina lako? Mimi naitwa Kiokote Kahema. Yo. Sasa bwana Kahema, tumempokea mdogo wako na tayari ameshaonana na daktari wetu wa upasuaji. Na amepata ajali mbaya sana. Amepasuka kisahani cha goti, lakini pia ana mvunjiko wa mfupa kwenye mguu wake huo wa kushoto. Amevunjika. Kwa unataka kusema kwamba hawezi kutembea tena? Nikasimama na kuuliza vile. Hapana, sio hivyo. Kaa utulie kwanza. Tatizo hilo lina suluhisho kabisa, na wala usijali bwana Kahema. Haya, sawa.
Lakini kama hatapona Mariana mdogo wangu si atakuwa kilema? Niambieni basi niweze kufahamu tu mapema. Tulia kwanza. Hapa yupo hospitali. Tena ni hospitali ya rufaa. Alafu pia wagonjwa kama hawa wanatibika kabisa. Lakini ukumbuke kwamba kikubwa ni mdogo wako kuwa hai, na ndio swala tunaloombea hadi sasa hivi. Sawa. Kwa hivyo nasemaje dokta? Kinahitajika kiasi cha pesa shilingi 500,000 tu ili aweze kufanyiwa upasuaji ule. Ajali hiyo imeambatana na tatizo kubwa sana sehemu za kichwa chake, kwa sababu pia aliweza kujigonga vibaya sana sehemu hizo. Dokta anasema 500,000? 500,000? Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 30 ya simulizi hii nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 31 ndani ya Lifute Chozi Langu.